Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dira yetu, fahari yetu, nuru yetu, nastaniru bihi fi umuri hayatina dunyawiyya wal ukhrawiyya, twajing'arishia akiwa mtume katika maisha yetu. Tuna dhiya, tuna misbah, tunayotaa ambayo la nadhillu wala nashqa, hatupotei wala hatui ashqiya, watu wabaya, watu wa masia, ilhali tuko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unwani ni mwendelezo wa uniani yetu au maudhui yetu ya hutuba ya juzi, ukiacha ya jana iliyopita, kwa maana Ijumaa iliyopita, nayo si nyingine ni ightinamu alwaqti, kufaidika na wakati. Ndugu Muislamu, alwaqtu jauharun thamin, wakati ni johari ya thamani. Alwaqtu allu'lu'u walmarjan, wakati ni madini yale ya lulu na marjani ambayo hupatikana min qa'il bahari, katika lindi la bahari, kina kirefu ambacho huwezi kufika mpaka uazimie. Lulu ile hata thamani yake ikija ardhini ni ghali, katika majawahiri zilizokuwa ghali ni lulu. Sasa hii haishindi wakati kwa uthamani wake, lakini mmoja miongoni mwetu aweza akauchukua wakati akauchezea pasina faida, fatalaaba maa alwaqti min ghairi faida marjuwa, hakuna faida yoyote ambayo yatarajiwa kwake, akauchezea wakati, akaponda wakati. Anaponda afya yake, anaponda thawabu zake, anaponda uchumi wake, na kila ambacho kina maana kwa mwanadamu anakiponda. Kila chenye maana kinahitajia wakati. Ndugu Muislamu, lilwaqti wajhan au wujhatani, wakati una pande mbili. Unaweza ukaupoteza wakati kama hii aya Mwenyezi Mungu inavyosema, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfi, miongoni mwa watu wako wanaomwabudu Mwenyezi Mungu kwa mashaka, au tafsiri nyingine mchani. Kafika mahala hana mpango, hana cha kufanya, ndiyo anamweka Mwenyezi Mungu mchani, agenda ya mwisho, nukta ya mwisho. Fa in asabahu khairu tuma'anna bihi, akifikwa na khairi atulia, anaona sasa hapa ni sawa, anaweza akafanya kidogo machache, tena si mengi, yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu kwa sababu kapata kheri. Wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi, akipatwa na mtihani mdogo anageuka kiuso uso, wala mustakbiran, anageuka hali ya kuwa ni mwenye takaburi amama Allah. Ibada zetu mara nyingi twazisali kwa kupoteza wakati. Unapofanya kitu una mashaka, unapoteza wakati. Unapokuja humu ndani unafanya ibada huku hauna tumai, yani huna tumaini. Miongoni mwa sifa ya Muislamu ni yule mwenye kutumai kwamba anaoyafanya haya yatanisaidia na yana malipo makubwa. Ndio maana Mtume alisema katika kuomba dua, ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu alafu muwe mnayakini, mnatumai kwamba mtaitikiwa. Sasa wewe unainua mikono alafu unayemuomba huna imani naye, Utapewa nini? Lazima utangulize imani. Kwa hiyo kuna watu wanaswali wana mashaka, hawajatambua kwamba wanachokifanya ndiyo msaada wao mpaka wapatepate vikheri. Kheri gani inazungumzwa hapa? Kampata mtu kidogo afanya kazi kwake. Sasa yule mtu ni mtu wa ibada, kheri ni hii, ndio namuona anakuja msikitini hapa kwa nembo ya mtu. Yapata kutokea mtu anasafiri tajiri, jamaa ibada na yeye shatani baina samaki wal ardhi, wameachana, hana ibada, ibada za mabosi, ibada za kitu, ibada za ahadi, ibada za promise. Umeahidiwa kwamba bwana taswalia msikiti fulani pale twaweza kukutana. Mtu anachukua udhu, hajapata kuchukua udhu toka amebalehe, anachukua udhu kwa sababu ya promise, aje anapoteza wakati. Wakati ni kitu ghali. Usifanye jambo kwa kubahatisha, unacheza na kitu thamini, wakati haurudi. Msemaji naye alikuwa ni Al-Hasan Al-Basri, anasema ya ibn Adam, anta ayyam idha dhahaba anka yawmun dhahaba ba'duka, ewe mwanadamu, wewe ni mjumuiko wa masiku. Toka umezaliwa siku ya kwanza mpaka leo, si wengine tuna masiku mangapi? Kwa miaka wako wenye 30, wako wenye 40, wako wenye 60, wako wenye 70. Ni mjumuiko wa masiku. Likiondoka siku moja, sehemu ya mwili wako imeondoka. Angalia tuliokuwa nao kama watoto, leo ni watu wazima, mpaka unajishangaa, ala, huyu naye ni mwanangu, kawa mtu baba. Angalia tuliokuwa nao kama vijana, tunawaendesha katika mashughuli mbalimbali, fanya hili, fanya hili. Leo waweza ukaogopa, kazeeka kuliko wewe unemtuma. Anta ayyamu, wewe ni masiku, usiyachezee, usiyachezee. Wa kullama marra yawmun yawmun falaysa minha yaud, siku ikiwa imekwenda hairejei tena. Ibn Mas'ud anasema ma nadimtu ala shay'in nadmi, ma nadimtu ala shay'in nadami kashamsi tagharubu naqasa fihi ajali wa lam yazdi fihi amali. Sijapata kujuta, kujutia kitu sijapata, haijatokea kama majuto yangu. Jua lazama, jua linazama, ajali yangu imepungua. Unajua jua likizama umekwenda. Ulikuwa una miaka 40 na siku moja imekwenda hiyo siku ile imekwenda. Wala yazdi fihi amali, lakini matendo sijazidisha hata moja, hajazidisha. Siku moja ahadu min as-sulaha al-akhyar, kati ya watu wema, watu wazuri, watu wa dini, mtu maarufu mashhur fi ahli tabi'in. Watu wamekwenda wanasikia jamaa na msiba, watu wametoka watokako kila kona, mtu mashuhuri alim, wanakwenda kwenye msiba, kafiwa bwana yule, katenga msiba. Man tuwfiya min aqrabaika, anaulizwa nani kafariki katika jamaa, wanajulikana ndugu zake. Akasema mata man huwa akbaru minni nadman, aliyekufa ni yule ambaye nampenda sana na akitoka namjutia. Nini? Akasema alwaqtu, wakati wangu umeuliwa. Jaa rajulun fatalaba minni haja falam yatakallamu an hajatihi fabadaa yukallimuni hatta daa minni sa'atan. Kaja bwana mmoja ana haja, baada ya kunieleza na shida ya haja hii, kanchukulisha maneno. Kuna watu wanaujua upambe, aseme kwanza, asifu kwanza, alafu haja inakuja mwisho. Mtu anapoteza wakati wake. Nenda kwa mtu mwambie, shekhe, nimekuja na haja fulani. Huyo ana mambo yake, Wewe unaanza, mimi sijaona mtu mwema kama wewe, tajiri hapa mjini sijapata kuona kama wewe. Wewe ni mtu wa watu, watu wanakusema vizuri, wewe ukija watu wanasimama, wewe ni nuru, wewe ni nuru. Mtu anakariri maneno, alafu shekhe bwana, shida ya kilo 2 ya sukari. Umemuharibia mtu muda wake kwa jambo ambalo ungelisema mara moja likawa habari kwisha. Watu walitenga misiba. Wewe uliokuwa humu ndani mara ngapi umejutia si kutenga msiba? Umekaa mahala unaleta porojo, muda unakwenda, hata aya min alqur'ani lam tahfadhha. Qur'ani ni aya nyingi, lakini kama utasema nasoma kila siku aya moja toka umebaleghe, leo Qur'ani ingelikuwa kwako kama shurbatul ma, nyweo la maji. Fa in asabatuhu fitna, ikimpata mtihani mtu huyu, inqalaba ala wajhi, anageuka, ana habari na Mungu tena. Wangapi wametoka misikitini mpaka wengine hufika mahala wakanasibisha mitihani walionayo kwamba ukiswali swali unajitafutia mitihani. Anashindwa kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mapenzi yake kwa mja pale mitihani kwake inapozidi. Ahabba Allahu qauman ibtalahu, Mwenyezi Mungu anapowapenda waja huwajaribu akawatia mitihani, liyara tabarruahu, ili aone unyenyekevu. Mtihani unakurubishwa ili aone unaupokeaje ule mtihani. Sasa kama angelikuwa Mwenyezi Mungu si kwamba mitihani inasababisha wapende waja wake, angewapa mitihani mitume. Hivi kuna mtu nani humu ndani ana mtihani kama Mtume Muhammad? Ana mtihani kama Nabiyullahi Yunus bin Matta? Ana mtihani kama Nabiyullahi Nuh wasairu al-anbiya al-mursalin, na baki ya mitume wote mursali walioletwa kwa ajili ya umma, kwa ajili ya nyumati zao. Ndugu zangu, tujifahari kwa wingi wa kutumia wakati, na tutumie wakati. Yani ukitoka hapa baada ya hutuba hii, hebu nenda ukapange wakati. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad aliulizwa, suila Nabiyullah sallallahu alayhi wasallam an ahabbil a'mal faqala as-salatu ala waqtiha. Aliulizwa kuhusu ibada bora zaidi iliyozidia kuliko ibada zote. Mtume alijibu kwa neno fupi tu, as-salatu ala waqtiha, swala katika wakati wake. Wakati wake. Hatukuwekewa ibada holela, uje tu unaswali tu, unaswali tu, saa 5 umeingia, saa 7 umeingia, saa 12 umeingia. La, ala waqtiha, kwenye wakati wake, ili ufanye mambo mengine katika imaratu hadhihi haya. Hii dunia kuimarisha inahitaji wakati. Haijapatikana nchi ikaleta maendeleo kama watu wake ni wapoteza wakati. Lazima wawe ni wazalishaji katika kila awali yao, sekunde yao, dakika yao. Msikilize Amiru Shuara Ash-Shawqi anasema, wama nailu lmatalibi bitamanni walakin tukhadhu dunya ghalaba wama sta'sa ala alqaumi manalu idh aliqdami kana lahum rukaba. Wama nailu lmatalibi bitamanni, huwezi kupata matlaba, hajat, mambo yako yakawa bitamani, kwa kutamani tu. Natamani niwe shekhe, natamani niwe tajiri, natamani niwe mheshimiwa, yani watamani tamani. Na maana ile matalib, hakuna aliyepata vipawa bitamani. Walakin tukhadhu dunya ghalaba, lakini dunia hii inabebwa kwa vishindo. Lazima ifike mahala unapambana. Alhayatu kifah, Mtume anasema maisha ni mapambano, usilegelege. Huwezi kujenga familia, huwezi kujenga maendeleo, huwezi kuimarisha nchi yako kama ni watu batali, batala tashiu fina albatala, watu tupo tu, hatueleweki, Vijiweni, karata, mipira, yani mambo ya ajabu ajabu, hayana uzalishaji. Ukitaka ulijue hilo, tunasema kwa uzuri sana. Kuna kabilatani indana fi Tanzania mashhuratani wa nas yatakallamuna anhuma takalluman hasana. Watu wanazungumza kabila mbili hizi kwa maongezi mazuri, wa hiya kabilatu Waha wa Wachaga. Leo watu wanazungumzia Waha bwana, ukimpa 500,000 wewe kuwa na milioni 10, alafu wekeni duka pamoja hapa, huyu wa 500,000 ataondoka, wewe utadidimia, kwa sababu wenzetu wanajua istighlal wakati, alafu wana juhudi. Hata hii ibada inataka juhudi. Aljannatu ghalia, huwezi ukafanya mambo kinamna namna, tunakwenda unalima kimashaka mashaka tu, sijui utapata sijui nini, haufanyi aljiddi walkadi. Lazima juhudi na uangalie wakati unawekaje. Kwa hiyo ibada zetu zote zimewekewa wakati, tusijifanyie fanyie. Usijitie mcha Mungu ukaja saa 2 asubuhi hapa eti unakuja kusali, mwingine dhuha anakaa mpaka saa 6. Dhuha gani? Rakaa 2 hazidi dakika 10. Swali dakika 10, toka kashughulike, usikae kae. Dini yetu haikuja katika sura hiyo. I'mal liduniyaka kaannaka ta'ishu abada, itumikie dunia yako kana kwamba utaishi milele. Tumia wakati wako vizuri. Wa'mal li akhiratika kaannaka tamutu ghada, na utumikie akhira. Ukishaingia hapa ulione kaburi hili, mimi nakufa sasa hivi hapa. Sasa watu wamebadilisha, watu wakiwa humu hawana mpango kabisa, wala hawafikirii kwamba hapa nafanya ibada ya kufa. Bado anaingia humu, anataka na ya nje nayo ayalete humu. Hana utulivu, hana nini, yote analeta humu. Ya akhera yanakuja humu na dunia inakuja humu. Hana utulivu, fikra zake zinahama. Iangalie ibada ya kutoa zakatul mali, as-sadaqa kwa wale walimao. Allah anasema wa atu haqqahu yawma hasadi, toeni haki ya mazao wakati wa mavuno. Unatoa pale, sio jitolee tolee tu nimependa kutoa, la, wakati wa mavuno. Ukitoa tofauti hapo, sadaka ila jihati alkhairiyya, pande za khairi, yatima, unapeleka wajane, hii sadaka. Lakini ile faridha ambayo utaulizwa nayo wakati wa mavuno. Na mali nyingine hizi, la yahiqu an tukhrija zakata amwalika illa ba'da dawarani alhawl. Uweze ukatoa mali wewe zakatu tijara, zakatu mawashi, uweze ukatoa zaka biashara ila baada ya kuzunguruka kwa mwaka, dawarani alhawl, mwaka upite kwa tarehe maalum ndio utoe kwa mpango. Adinu munadham, dini hii imepangwa, ina nidhamu. Ukienda kwenye hija, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alhajj ashhuru ma'lumat, hija ni miezi maalum. Hata kama na mabilioni, sio unatoka tunakwenda kuhiji, la, na ukihiji batil. Hija ina mwezi na wakati na siku. Yabda min yaumi tarwiya, ina maana kwamba hata kama utakwenda siku ya 8 ya hija tayari usipoteze. Labda kama una malengo ya kuwahi kwenda kwa kufanya ibada nyingine na wakati unao ndani ya miezi hiyo, basi ruksa. Lakini sio kila muda umepanga wewe unakwenda unakwenda unakwenda, la. Na ndio maana ikaambiwa alhajju marra, hija ni mara moja tu, ili ufanye na mengine. Faman zada fahuwa mutatawwi, akizidisha mtu kafanya sunna. Hivi ndivyo ibada zilivyopangwa. Siyam, anasemaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ayyama ma'dudat, na mwezi shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, una siku zake tena maadudat chache. Inshallah hii ni bidaya al-khutbatuna al-yawm tabi'a li khutbati as-sabiqa.
Hii ndio hotuba yetu ya leo, ikiwa ni muendelezo wa hotuba iliyopita, na inshallah ma tabaqa min almawdu' fi khutbati thaniya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Ikhwati alkiram, nuwasilu mawdu'ana an ightinami alwaqt. Tunaendelea juu ya kufaidika na wakati. Tupate hadithi mashhur, wal hadithi inda jamii kutubi sunna. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, igtanim khamsan qabla khamsin, faidika na matano wakati ambapo matano mengine hayaja kufikia. La kwanza, faidika na uhai wako, hayataka kabla mautika. Uhai leo, uhai hivi, marehemu anafaidika na nini? Tunakwenda kuzika si muda mrefu salimini pale, yule anafaidika na nini? Faida yake ni katika uhai wake, alaihi an yastaghilla waqtahu indama yakunu fi qaidi alhaya, afaidike na wakati wake wakati yuhai. Wa shababaka kabla haramika, na ujana una nguvu kabla hujakonga. Ndio hilo, minan nasi man ya'budu Allah ala harf, wataka ufike ukingoni ndio unakuja msikitini na maneno mengi, bla bla nyingi. Kwanza umekonga, tulia, fanya ibada kwa heshima. Ushapoteza muda wako huko, usije ukapoteza tena msikitini. Wewe ulikuwa mlevi, ulikuwa zani, ulikuwa hivi, ulikuwa fasik, sasa umerudi huku na umri umekwenda, tulia. Mara mzalishaji wa migogoro ya msikiti, mara kagombana na shekhe, mara kagombana na imamu. Mtu mzima wewe umekuja, tulia. Huo muda tena ni muda wa ziada, ule anaotoa refa baada ya dakika 90 hutoa pale za ziada kama dakika 5 hivi 10, ndio uliobaki kwako. Sasa na zenyewe baada ya kushughulika sana ukafunga goli unazipoteza. Tunawaona wengi wazee wamekuja humu hawana utulivu, maneno maneno mengi humu. Sasa wewe ikiwezekana lala humu, kwa sababu wewe hata kazi yenyewe kufanya uwezi. Shababaka kabla haramika. Lakini mtihani mkubwa zaidi katika haya matano, wasihataka, afya, kabla sukumika, kabla hujapatwa na maradhi. Ndugu zangu vijana, tuko humu, wazee, maradhi leo katika hali ya ulimwengu tulionao yana asma ghaira maarufa min qabl, yana majina hata huko nyuma hayakuwa yakijulikana. Watu wanaugua maradhi majina ukiambiwa mpaka washangaa wewe. Leo hata UTI hatukuwa tunajua sisi maradhi haya ya UTI, lakini leo kuna maradhi yusammunaha biasmaiha, wanayaita watu kwa majina yake wanaotengeneza wenyewe. Hili linaitwa hivi, hili linaitwa hivi. Maradhi mengi. Wewe hujafikwa na hayo. Wewe kijana, wewe Muislamu, wewe mzee, una afya, imalizie afya yako katika kheri. Wa khudh lisihatika lisukmika, wa khudh min sihatika lisukmika, chukua afya yako ufanye atakayokusaidia wakati unaugua wewe. Eka kibindoni, chukua pesa eka kibindoni ikusaidie wakati hela hauna. Ndio afya itumie, na hiyo afya ni neema. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu, wa man yubaddil ni'mat Allah min ba'di ma ja'atuhu fa inna Allaha shadidul iqab, mwenye kubadilisha neema ya Mwenyezi Mungu ambayo ni afya, baada ya kuwa neema hiyo anayo, Allah ni mkali wa kuadhibu, ataiondoa hiyo na atakuja kuadhibu adhab al-akbar. Fayu'adhibuhu Allahu al-adhab al-akbar, Allah atakupa adhaba nzito, na Mwenyezi Mungu anajua adhaba yake. La yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad.
Adhabu ya Mwenyezi Mungu hakuna awezaye, hafananishwi askari magereza wala sijui bwana jeshi gani, haiwezekani. Na kifungo chake hakuna anaweza kufunga. Allah ni shadidul iqab, mkali wa kuadhibu. Na la nne, waghinaka qabla fakrika, waghinaka qabla fakrika, na utajiri wako, nafasi. Kuna watu wameteketeza nafasi, utajiri walikuwa nao, walikuwa wakwasi, wakaponda mali, wakatwanga mali, hawakuacha aina ya maasi ya ila wamefanya, twanga mali. Sasa ule utajiri utumie kabla ufakiri umekuja, unaanza kujuta, mimi ningekuwa kama umeme wote hapa, mimi ningekuwa ningepandisha ghorofa ya 5 kule juu, mimi. Unaanza maneno ya uongo yale ambayo atayasema mtu kule motoni. Rabbi akhirni ila ajalin qaribi, Mungu nipe taakhira ndogo kidogo, nipe wakati nirudi duniani, fa asaddaqa, nitatoa sana sadaka, wa akun minas salihin, na nitakuwa katika watu wema. Lini baba? Hata idha jaa ahaduhum al-maut, mpaka mauti kifo kifike ndio uanze kuyaropoka haya. Allah anasema wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu hatoi taakhira bwana kwa nafsi yoyote muda ukifika, hatoi taakhiri hiyo. Kwa hiyo tufanye leo, kama una mali toa leo, tena eka sana huku. Alaika an tuathira ala ma yabqa ala ma yafna, jitahidi sana uathirike kwa yale yenye kubakia. Wala al-akhiratu khairun wa abqa, akhira ndio bora na inabaki, tengeneza kule, wachane na haya ambayo yanatoweka, yote yanatoweka. Kullu man alaiha fanin, kila kilichopo juu ya mgongo wa ardhi fanin, kitatoweka, kitakwisha. Na wala usibabaishwe na watu, huyu kanunua magari, kujenga majumba. Mwenyezi Mungu anasema la yaghurannaka alladhina taqallabu fil bilad, la taghurannaka alladhina taqallabu fil bilad, wasikudanganye danganye hawa, ukaona ukafanya hivi ukafanya hivi, migeuko migeuko ya kwenye miji. Mataun qalil, ni starehe ndogo, ni starehe ndogo. Mataun qalil thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad, kisha mafikio yao ni jahannam na ni godoro baya lilioje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe uelewa wa hutuba hii na tuweze kutumia wakati wetu vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika yale yaliyokuwa mema na atutoe katika yote mabaya, atujalie katika wafuasi wazuri sana wa Mtume Muhammadin na atutoe katika ufuasi wa shetani, atupe mshikamano, umoja, atoe kwetu kusemana, ghiba na mima, Allah ziondoe, na atujalie thabati ala almabda'i katika dini yetu. Innahu waliyyu tawfiq alqadir alayhi hadha, wa sallu wa sallimu ala imami almursalin wa qa'id alghurri almuhajjalin, faqad amarakum Allahu was salatu wa salamu alayhi fi kitabihi al-aziz al-hakim, haythu qala azza min qa'il: inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.